Kwa sasa hivi wakala umejipanga kuanza kununua mapema ili tuweze kupata chakula cha kutosha kwa ajili ya kuhifadhi na kwa ajili ya tahadhari ya majanga mengine yanayoweza kujitokeza. Kwa hiyo tayari tumeshapeleka timu huko mikoani kufanya tathmini ya uzalishaji, na vile vile tunaandaa vifaa kwa ajili ya ununuzi, na pindi ambapo unyevu utapungua wa ukaukaji wa nafaka tunataka kuanza mapema sana, ikiwezekana katikati ya mwezi wa 5. Na mwaka unaokuja tunatarajia kwamba tutanunua mazao makuu matatu. Tutanunua mahindi kama chakula kikuu, tutanunua mpunga na vile vile tutanunua mtama. Kwa kweli tunashukuru kwa ujio wa katibu mkuu ambaye ndio kiongozi wetu, kwani ametuasa mambo mengi sana ya muhimu. Jambo la kwanza ametuasa kwamba tujikite sana kwenye utendaji wa kazi na tujitume, na lingine kwamba tuwe na malengo ya baadaye, NFRA iweze kujitegemea. Kwa hiyo jambo jingine alilotuasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa wabunifu kutafuta vyanzo vingine vya pesa, kwa sababu serikali ina vipaumbele vingi sana. Majukumu yote ya serikali ni ya muhimu, lakini kuna yale ambayo ya muhimu zaidi. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatafuta vyanzo vya pesa hasa kwenye taasisi za pesa ili tuweze kupata hela ya kutosha. Na vile vile katika ombi ambalo nimemuomba katibu mkuu ni kwamba kwanza aturuhusu kukopa, ambalo jambo la msingi amekubali, na vile vile nimemuomba kwamba ili kukabiliana na athari ambazo zinaweza kujitokeza za hii virusi, ugonjwa wa virusi vya corona, kwamba tusaidie kwa ajili ya kutafuta pesa hasa Benki ya Maendeleo ya Afrika au Benki ya Dunia, ili tuweze kupata mkopo wa riba nafuu ili tuweze kusaidia kupata chakula cha dharura, kwani stoko tulio nayo kwa sasa hivi hili jambo likiendelea muda mrefu inaweza kwa kweli ikawa ni changamoto. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu wenzetu wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Benki ya Afrika wameshaonyesha nia kwamba wanaweza kutusaidia.